Ni kundi moja lenye umaarufu hapo nchini Kenya. Ni kundi moja lililofanya show nyingi sana hapo nchini Kenya. Ni kundi moja lililochukua umaarufu tangu karne ya 21 ilipoingia, na hivi sasa bado wanazidi kuchukua umaarufu katika nchi hadi nchi. Ebana, kama ulikuwa utambui, Sauti Sol ndio kundi linaloliongelea. Katika moja kati ya picha alizozishare Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika maneno haya: "Most definitely want to do this." Inamaanisha kwamba ni kwa uhakika zaidi anataka kufanya nyimbo na kundi hili la muziki hapo nchini Kenya. Kaa kabisa ukitambua kwamba kundi hili lilifanya show katika nchi ya Uingereza na ilijaza watu zaidi kama ulivyoona katika picha yako katika skrini unayoiona hapo juu. Ebana, Harmonize ni mmoja kati ya mtu aliye stay katika nchi za Marekani, London, na amefanya ngoma na wasanii tofauti tofauti. Mpaka hivi sasa unavyoona kundi hili limekuwa na umaarufu mkubwa kiasi cha kwamba linazidi kuvutia nchi hadi nchi kwenda kuperform katika matamasha yao. Wazungu wanawaita Heroes of Africa, sisi tunawaita Sauti Sol. Sauti Sol wameweza kukamata mziki wa nchi ya Kenya hata nchini Tanzania kulingana na mashahiri na umahiri katika swala zima la kufanya management ya wasanii wao. Sauti Sol wamezidi kutrendi katika nchi hadi nchi hadi hivi sasa tunavyoongea. Harmonize ni mmoja kati ya mtu aliyovutiwa nao kuna kufanya ngoma pamoja nao. Walishafanya ngoma pamoja na Yemi Alade kutoka nchini Nigeria. Ebana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.